Ama lazima tukubali ya kwamba kitu gani unatafuta kwa nyumba ya kiroho? Kitu gani? Unajua kama Mungu anakuingiza kwa kanisa ya kiroho, ujue kuna neema yako Mungu anaitafuta. Ni wewe ndio umejipoteza. Wachungaji watakwambia mambo mazuri. Watakwambia hapana, usiende kanisa ingine, hapana, usiende kanisa ingine. Mimi nasemanga kwenda kanisa si shida, ni wewe mwenyewe unachagua mali imani yako itakuwa amani. Maana mna vipawa na hiyo kipawa utalipia. Unaona vipawa vyenye mnaficha kwa ibada, mtalipia. Mtalipia. Una kipawa, umekaa pale. Tuna mama nimemuuliza swali kule, alikuwa Nairobi, nikamuuliza mama Mwisraeli, nilitamani tukae na wewe hapa ufanye huduma, nikasema ukae kwa madhabahu. Akasema mtu alinikwaza. Nikamwambia ndio ukatoka Ukaenda wapi? Kutafuta kanisa ingine. Nikamuuliza mama, we una wajukuu wanatafuta kanisa, watoto wako wanatafuta kanisa, bado unatafuta? Yaani bado unatafuta kanisa? Mungu aliyekuweka akasema kaa hapa ili watoto wako wakuje wakae, uwahubirie, uwaombee. Sasa wajukuu wamekaa, watoto wako wamekaa, wewe umekaa, bado hujapata. Leo hii nasema jina la Yesu, ukiingia Edeni hauingii kutafuta kanisa, maana makanisa ushatekeleza. Kuja nyota yako iangaze.
Amen.
Haleluya. Ukuje Edeni kutafuta kanisa, unakuja kufufua kitu kilichokuwa kimepotea. Ulikuwa umefungwa kwa sanda, sasa sauti ya Mungu inataka uinuke. Kama ni kutumika, utumike sasa. Kama ni kuimba, uimbe. Sasa ndio wakati wa kuimba. Kama ni kuomba, ndio wakati wa kuambia watu twende hii njia. Ndio wakati wa kusema kama ulichelewa kuwa pastor, please nakuomba kwa jina la Yesu, na ukubali uwe hata mtu wa kushauri watu. Kamilisha huduma ya Yesu. Usiseme iliisha, bado kungali na nafasi. Jehova tukuze. Kuwa kama wamama wakongwe. Kama unajua kwamba ulichelewa kuwa mtumishi, kaa kwa nyumba ya Bwana wakuletea watoto wadogo ukiwabariki. Bado kungaliko na nafasi. Jehova tukuzwe. Haleluya. Bado kungaliko na nafasi. Ni lini Mungu atasema ulinitumikia? Na miaka inaenda. Utaenda mbele za Bwana na zawadi ipi? Kitu gani utamfanyia Mungu? Unajua duniani mtu akifa, ukienda pale hakuna kitu kingine, wanasema tunajivunia na mtu amekufa. Hakuna kitu kingine, wanasema ametutendea. Wanasema yeye ndiye ameleta 1 2 3 4. Sema amen. Mbele za Mungu hata kama hakutenda mazuri, Mungu anamkubali, maana mioyo za watu zimemkubali. Jehova tukuzwe. Mimi sijui wewe. Watasema ulishauri watoto, watasema ulishauri watu, watasema ulikuwa unavalisha wamama vitambaa. Unajua inafaa wakati wa dada wanapigwa magoti wakiombea vitambaa, inafaa wamama wazee wale ambao wamekomaa wanakuja wanavalisha vitambaa. Wakimaliza kuvalisha kitambaa, wacheni kujificha, fateni utaratibu, muandae chai ya wale wadada wa mama waliowavalisha vitambaa ya wakunywe. Ndio hii alama itakaa juu yako. Unajua kuvalisha kitambaa ni utukufu unapewa. Kuna watu wanaogopa kitambaa sana. Lakini kitambaa ni kizuri sana. Kitambaa ni kizuri. Siku itafika utakuta ni kizuri. Siku itafika utakuta kitambaa kiko afadhali. Amen. Siku itafika alafu utasema nilichelewa, ningeanza kitambo. Jehova atukuzwe. Kwa hivyo tuangalie kitabu cha Marko kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba nanyi kitabu cha Marko 5. Ibada itaenda hivyo. Then tukimaliza kuombea watakatifu. Kuna wakati kanisa la Lukusi lilikuwa na shida. Mimi nahubiri. Usiniulize leo kumeendaje, nahubiri hivyo na namaliza huduma, nataka kusaidia watu.
Amen. Maana nilianza ibada saa 12 hapa. Saa 1 kasorobo mimi nilikuwa nimeanza ibada. Sasa mpaka saa hizi imagine. Usichelewenge sana ibada. Niliwaambia Esau na Yakobo baraka zilikuwa za nani? Baraka zilikuwa za nani? Nani mwaminifu sana? Alikuwa mwaminifu kwa baba yake. Lakini nani akachukua baraka? Kwa nini? Kwa sababu Esau alichelewa. Si hakuwa mwaminifu, hapana. Alifanya nini? Nimekuwa hapa naona vile watu wanaingia nikajua baraka zao wengine washachukua. Hata dada anaweza toka hapa na baraka yako tu na akaenda nayo. Sababu gani? Esau alikaa sana. Wakati alikuja akapata Yakobo naye akatumia shortcut. Hallelujah. Then akaja akakuta baraka zishaenda. Kwa sababu kumbe hata hao walio shortcut wanaweza tengeneza tu chakula kifanane na cha Esau. Ndio watukuzwe. Yeah, kuna wataalamu. Anaweza kosa kuja kesha, anaweza kosa kuja, lakini Sunday anaamkia mapema. Alafu analia analia, na malaika nao ni waajabu. Malaika watakangi kujua nani na nani. Wakikuja wapate chenye kinafanyika, wanabariki wenye wako. Ndio watukuzwe. Kwa hivyo tuamini Mungu ya kwamba kesho tunataka nilee mioyo za watu kwa nione mabadiliko makubwa sana Jumapili. Kwa jina la Yesu Kristo, jamani, pokeeni neema. Kwa hivyo ninafanya nini? Ninachagua wanafunzi. Unajua Yesu alipotaka kufanya huduma, alienda baharini kutafuta wanafunzi. Kwa hivyo mimi natafuta wanafunzi. Yaani niseme tu kujeni tufanye huduma. Mtakapobadilisha mioyo zenu na kusimama nami, ndio tutakapojenga lile Bwana anataka. Hata Nuhu aliita watu akawaambia kuja mbebe mti mbao tujenge safina. Mpaka wakati alikamilisha kupata watu wakajenga, ndio gharika ikafanya nini? Ilipokuja ndio safina gharika ilibeba lile safina ikapeleka mahali panapotaka. Kwa hiyo ninasema idadi ya Mungu aliyonituma hapa Chango itakapokamilika, kuna kitu Mungu ataanza kutenda. Haleluya. Sitaki magari ya kugesi, nataka utakuja na gari lako. Hata kuna watu walinishuhudia kwa wakati mwingine Mungu wa Ibrahimu akaenda mpaka kwa pastor wamebarikiwa na gari. Sijaona hiyo gari. Lakini si mbaya. Si mbaya. Niliwaambia tunasemanga kwa magumu, kwa mepesi, yanaumiza moyo wangu. Na kesha Baba nikiomba utanikumbuka. Kwa magumu Baba, kwa mepesi, yanaumiza moyo wangu. Na kesha Baba nikiomba utanikumbuka. Haleluya, utanikumbuka Bwana, utanikumbuka. Mambo yote kwa wema, utanikumbuka. Haleluya, utanikumbuka Baba Yesu. Oh, mambo yote utendeka kwa wema, utanikumbuka. Utanikumbuka, utanikumbuka Bwana. Mambo yote utendeka kwa wema, utanikumbuka. Haleluya, utanikumbuka Bwana, utanikumbuka. Mambo yote utendeka kwa wema, utanikumbuka. Oh, haleluya, utanikumbuka Baba Yesu. Haleluya, mambo yote utendeka kwa wema, utanikumbuka. Mushivala ndi mucheni ndakhanyara wefira shichira ndi nobumenyo obumenyo mwikulu chereranga chereranga naokhufwa khuraliyo omwami wanje aliyo ndimenyana kweli ingo yanje yo mwikulu ningasu papa yobulabu okhusonwa nende.
Siwinjiranga mwikulu, chereranga, chereranga, naofa khuraliho, Omwami wanje aliho, ndimenyana kweli ingo yanje Baba yo mwikulu. Jameni, fungua roho yako, imba. Basi, hamuimbangi hapa. Hapa kuna shida gani jameni? Haleluya, chereranga, chereranga, naofa khuraliho, Omwami wanje aliho, ndimenyana. Ira moyo, ira, ira. Ira moyo, ira, ira. Kweli ira moyo, ira, ira. Kweli ira moyo, ira, ira. Kweli bagora baona ira. Kweli bagora baona ira. Kweli Andrea baona ira. Kweli Andrea baona ira. Kweli ira, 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 ira. Shangwe. Ira moyo, ira, ira. Kweli ira moyo, ira, ira. Kweli bagora baona ira. Kweli bagora baona ira. Sema G, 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 Jesus. Tuangalie maandiko haya kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Marko 5. Marko 5. Marko mlango wa 5. Huyu mtoto analala. Marko 5. Nikutume dada. Simama. Nikutume. Mungu akusaidie. Enda kwa nyumba yenye haijaisha, yenye mnajenga ila haijaisha, sawa? Unanipata? Ukiingia kwa mlango yenye haijaisha, eh? Unanipata vizuri? Ukiingia kwa mlango, kwa mlango tu, ukiingia kwa mlango itakusumbua sana. Hapo tu mahali mliweka mlango nje, hapo nataka uchimbe hapo. Utachimba hivi. Utachimba nje. Lakini kwa sababu wewe si prophet, utachimba nje, lakini utachimba kwa upana wa kiasi hii, yani kwenda hivi across, kwa sababu ukichimba, unachimba, lakini uangalienge ukichimba. Kwanza utakutana na chupa ama mifupa. Chupa, alafu katikati mfupa, chupa katikati, kando na kando utakutana na mfupa. Unalia saa hii na hatujaanza kulia. Simama. Unaanza kulia mapema na hatujafika. Sasa naona anga boma ya mtu vile naona hivi. Ndio sababu hii nyumba imefika hapo, na ndio sababu hakuna amani kwa familia yako, na ndio sababu maisha yako itakuleta shida. Alafu uangalie kuhusu upande wa, ni hiyo tu. Ndio utakuwa umefungulia nyumba yako, ndio utakuwa umesaidia mzee wako, ndio utakuwa na amani, ndio utakuwa na amani. Ndio boma litakuwa limefunguka. La sivyo, hizo ni uchawi. Kuna watu tu wabaya, na imagine jirani tu. Si hata jirani, watu wenu, yani watu mahali ulioleka tu. Hey, hey. Sasa nimekutuma ende ufanye hivyo, si saa hizi utafanya kwa furaha yako tu. Then mi niko hapa tu, niko hapa hii wiki. Ingawa sipendi sana kutembea miji za watu sana kwa sababu zinanisumbua kiroho. Zinanisumbua kiroho. Naenda tu naokoa mioyo za watu. Na by the way nimetembea. Hata kuna mwingine tumeenda sehemu nyingine huko, mwili wake ni mzee. Anajikuna mwili mpaka unga inatoka, inafika karibu nusu gorogoro. Hii mwili kumbe ni shida, ni vumbi. Kujikuna mwili alafu hivyo hivyo, kichwa hivyo, mwili inafanana. Zile vitu kama zinatoka kwa samaki. Hivyo ndio zina uvumbi. Anasanya vumbi kwa mwili alafu ina crack, inakatika yenyewe. Kulala ndio shida. Anajikuna sana. Lakini nimemwombea ingawa sijampigia. Nilienda nikampa maji, nikampa divai, nikampa mafuta. Kwa jina la Yesu Kristo lazima achange. Hallelujah. Natembeanga naona watu. Naona watu. Tulienda na sasa kwa hospitali inaitwaje? Bungoma District Hospital. Tukaingia kule. Tukutana na watu wanaonijua. Kumbe watu wengi wanaweza kuwa wanajua. Sio asheri, wanajua hii nguo. Sema amen. Tukakutana nao. Tukaenda kuona wagonjwa. Hey, watu wanalia. Watu ni wagonjwa bwana. Ingia ward ndio ujue. Ndio ujue watu wanalia. Ndio ujue watu wanatafuta nabii. Niliingia kule nikaangalia tu, nikauliza Mungu. Nikauliza daktari alikuwa kwa mlango, niombea wote tu, si uniruhusu. Mwenye atasikia yako tu nimuombee. Wanalia tu. Wanalia tu. Chuma zinaingizwa ndani mwa mili zao. Hakika kama uko mzima na kuomba tumikia Yesu. Na Yesu atakupa kibali. Amen. Kama uko mzima tumikia nani? Na Yesu atakupa kibali. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Tulienda na huyu. Yeye alikuwa anasema afadhali nikufe leo. Saizi wiki mbili eh? Alikuwa anasema afadhali nikufe leo. Anasema afadhali nipumzike. Nikamwambia hutapumzika. Natamani kuona nguvu za Bwana kwako. Tukaomba naye. Nikamwambia ikifika usiku, maana daktari wanasema asikunywe maji. Unajua we kunywe maji. Nikamwambia yule dada, utampea hii maji hivi na utampea tena hivi siku tatu. Hii ni maji, ndawaeleza maji hii ina maana gani. Na haya mafuta ikifika usiku utampaka hapa na umpake mikono zake. Hajakufa bado yuko. Sema amen. Yeah, na tunaomba Mungu. Maana wanasema vitu vya tumbo vilioza vikaisha. Lakini imagine tunang'ang'ana Mungu ampe uzima. Jehova atukuzwe. Namwambia tu kama tu ulikosea Mungu. Kama tu kweli kuna mahali ulikosea Mungu. Unajua watu wanakosanga pasipo kujua. Watu wanatukanana tu manabii. Vile unasikia wanasema watu wanatukanana tu. Lakini hawajui Mungu anatumiaje mtu. Unatukanana tu mtu wa Mungu, unatukanana tu kanisa, unatukanana mtu wa Mungu. Ndio naona kwamba huyu mtu akipigwa na ugonjwa unamlilia na Mungu anasema milango zilifunga. Milango zilifunga. Wacha niwaambie watoto wa Mungu. Kanisa ulipata. Saa hizi hatutafuti kanisa. Tunalilia maisha yetu. Kama ni kujenga makanisa mmejenga. Mama, mmejenga. Lakini nao badilishako mkono ulilie tu maisha. Huku mbele, angalia mbele. Angalia mbele. Tunatumia maji. Unajua unaweza kuwa mgeni ushangae. Hii ndio tunatumia sana hata kwa TV mnaona. Hata wakati wa corona nilipeana maji sana. Kwa maana ni Mungu peke yake nabii Mungu alishuhudia about COVID 2019. Na wingu likasimama kubwa sana nikiwa crusade Kawangware 56. Na likawa sura ya mtu, hata watu wakashindwa nabii kunaendaje leo. Na likaongea likaniambia niambie hawa watu kwamba magonjwa yanakuja sio na tiba, lakini watatumia maji. Nilitukananwa sana na wachungaji Kawangware ati nabii huyo anaambia watu watumie maji kwa nini? Wengine walikufa kwa sababu ya kutotii unabii. Lakini mwisho wake hata serikali ilikuambia utatumia maji. Na wakikupata una maji ulikuwa unapigwa fine ama? Yes, kwa hivyo kumbe Mungu alinena tutatumia maji. Na hii kipindi cha maji bado kinatawala. Sema amen. Mtumie maji kama wakati wa neema haijaisha. Neema ikiisha, shauri yako. Nimekutana na watu wengi. Kuna wakati tumekuwa na wapendwa Kakamega. Tukaingia hospitali moja mwenye mtoto ambaye alikuwa ametupwa pale ni kama amekufa. Asubuhi pasa akaniambia wanasema twende. Hao watu walitaka sana twende.
Imani yangu ikasema hapana, wakuja mahali tuko kwa hall. Tulikuwa pale kwa hall Kakamega na ibada. Pale tu kwa hall roundabout, hiyo hall iko hapa kubwa. Tuliweka hapo ibada. Tulipo tukaenda kwa jioni, tukaingia kwa hiyo hospitali. Tuliangalia mtoto, mama ame lose hope. Daktari ni kama wamejua huyu ni kama anakufa ama amekufa. Sijui alikuwa baba mtoto ama nani alikuwa ameketi pale. Nikaangalia nikashindwa hapa tafanyaje. Mungu anisaidie, maana tegemeo hili sasa wameacha huyu. Lakini wenye tulienda nao waliona chenye mtoto alifanya. Nilichukua hayo mafuta nikagusa mguza mtoto na mkono wa mtoto. Mtoto akaamuka. Jina la Yesu liinuliwe. Aliamuka, mama anauliza amefanya nini? Yaani hivyo tu, ai, amefanya nini? Na mpaka wakati mtoto ni mzima. Tuna nguvu za Bwana lakini hatujui kutumia. Tunaumia kwa sababu hatujui kutumia vifaa vya madhabahu. Daudi alikuwa mtu muombezi sana. That's why Saul alimpenda. Alikuwa muombezi sana, lakini watu walimdharau sana. Lakini naye hakudharau Mungu wake. Na alikuwa mtu mwaminifu. Wakati ambapo Mungu alijua anaenda kupigana vita, Mungu alimwambia Goliathi si Mkristo. Goliath ni mnyama. Kile utafanya, nenda, Sauli hatamweza, ataua Saul. Na mimi sitaki Waisraeli watekwe nyara, ende upigane vita kwa niaba ya Waisraeli, si kwa niaba ya Saul, kwa niaba ya Waisraeli. Wakati ambapo enda, aliuliza Mungu, nitaendaje kumuweza? Mungu akamwambia, katika ukichunga mifugo ulikuanga na silaha kama mshipi na ulikuwa na fimbo, tafuta silaha ya kupigana na Goliath, hata naye amejihami. Kuna watu wanapenda kusema katika jina la Yesu, amen, mchawi haniwezi. Hata kuweza. Utawezwa na hiyo imani yako mpaka utashangaa, mpaka utashindwa. Imani hainanga nguvu. Sema amen. Kwa hivyo kila alifanya, alienda akatafuta mawe matatu kama silaha. Akasema moja ikikosa, ya pili haiwezi. Ya pili ikikosa, ya tatu haitakosa. Kwa hivyo akaenda na mawe kwa ajili ya Goliath. Mawe haya aliyoweka, kuna jiwe alilosema nitalenga mahali penye nitaona. Utakapotoka na hii kifaa, ukienda kwa nyumba, simama kwa mlango, fungua, itakase kama umefungua, wakishi imeisha, fungua, uishike. Kwa jina la Yesu natakasa boma hili katika jina la Yesu Kristo. Mambo kama haya hayawezi tokea. Boma lako waliweka uchawi kwa sababu ya kujenga, na wakati waliweka ndio ujue ile uchawi ina nguvu, nyumba ilisimamia hapo. Alafu huyo mtoto mwenye unasikia analia, nikwambie sababu. Umtoe katika madhabahu ya kidini, ya kufanyiwa kidini. Kidini ni kama watu wa kuchinja. Kidini ni kama watu wa kuchinja. Sitaki kutaja dini hapa. Sema amen. Umenipata? Please. Mbele atasumbua sana. Kidogo kidogo, sitaki kutaja dini hapa. Sitaki kutaja dini ya mtu. Sitaki vita vya kimaroho kwa jina la Yesu. Sitaki vita vya kimaroho kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe mwenyewe uaminie, alafu uaminie mama yako sana. Mama yako kuna ugonjwa inakujia kwa tumbo si nzuri, na itashika mishipa za side na side, then zitamfanya awe ni kama mtu aliye paralyzed. Upande mmoja amekuwa paralyzed. Ya, nini upande, yani mtu aliye tu ya kama stroke, lakini haikuji hivyo, inamkujia pole pole, si vizuri, na itakugharimu, yani itawagharimu sana, itakufanya hata usiweze kwenda mahali, ni kama umefungwa mahali pale, ya kwamba lazima umshughulikie, asema Roho wa Bwana. Baba Yesu ananishuhudia hivyo.
Baba Yesu ananishuhudia hivyo. So sijui vile nitamwombea neema hii mfikie. Kwa sababu ninamwona akiwa na Qurani. Unajua Qurani? Qurani ni nini? Ya Uislamu. Biblia ya Uislamu. Sasa maombi yake kumfikia itamsumbua sana. Because hata ukimwambia hataamini, lakini mimi nimekuambia. Unajua nimekuwa nikiongelesha wanasiasa au wakubwa wetu wa serikali, nawaambia kitu hawasikii. Ni imagine inakujanga tu ninawapata. Leo hii niliwaambia wakikataa kusikia mara nyingine, nilisema hapana. Sitachoka. Mungu akinipa neno nitasema. Akikosa kunipa siwezi sema. Na mimi nasema tu kila kitu kinafanyika. Hakuna kitu Mungu ashainificha kwa hii Kenya. Mungu ananipeanga maono. Mimi ndio nilisema Mungu ananipeanga maono. Hata iwe niko Nairobi na ni huku, lazima Mungu anipe maono chenye kinafanyika katika maisha ya mtu. Kwa hivyo dada, kidogo wewe ndio utakuwa mzigo, itakuwa mzigo kwako. Yaani wewe ndio utakuwa unaelewa vile unalea huyu mtoto afadhali huyo. Sasa hii ndio itakuwa kibarua. Na baba anasema inakuja. Ungependa Mungu afanye nini? Akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu amsaidie. Akusaidie wewe au amsaidie? Amsaidie. Eh? Mtoto na mamako. Sasa umesema vizuri, ile Qur'an ndio nilisema madhabahu yanayotafuta yule mtoto. Ndio nikasema sitaki kuongelea madhabahu ya watu. Yanatamani kuingia kwa ile mtoto na atakusumbua sana. Unajua kuna madhabahu mengine yakiingia ndani mwa watu, watu wanasema ya huyo mtu amefungiwa vitu ama amefungiwa kwa kitu fulani. Lakini haikuangi hivyo. Ni kwa sababu madhabahu, kuna madhabahu tofauti, lakini inafaa usaidiwe kiroho kabisa. Kama kweli uliamua ama umeamua kusema kwamba Mungu akusaidie kutokana kwa mama yako, lakini kile utafanya ndio nauliza Mungu anisaidie, utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Ukiingia kwa nyumba, ningependa sana kwa nyumba ya mama uniangalilie juu hapa tu ndani mwa nyumba, upenye, sijui ni karatasi ama nini iko juu hivi eh? Nataka kuangalia pale juu ya reli hapo. Yaani kwa mti hiyo kama pale unaona? Ya, chenye unapata uniletee kesho. Wewe utaguza tu. Chenye unapata uniletee kesho. Kuna kinga ambazo zimekinga ili boma. Na hizo kinga zina kinga, kuna kinga nne. So ukipata hiyo nitakutuma zingine. Sababu macho yako yatafunguka upate kusaidia. Alafu mama lazima tumsaidie tu, na nitakupa njia ya kumsaidia. Hata watatumia ikibali shauri yao, wenye wataitumia iwasaidie. Na wenye watadharau shauri yao. Umenipata? Ya, wenye watadharau shauri yao. Sasa kila mtu ana mwili wake, ana maisha yake, ana boma lake, ana kwao. Jehova atukuzwe. Mimi nataka kusaidia tu wewe kwa sababu ni kwenu. Lakini mimi niko na kwetu na niko huko. Sasa na mimi niko na upande wangu, wewe uko upande. So mtu anaambia mtu, Roho Mungu anasema usaidiwe hivi na hivi, anaona vigumu. Mungu akupe kibali sana, but majaribu yako kwa hiyo nyumba, hiyo boma yenu mengi. Yaani katika familia hii mazito. Mazito sana. Mkemee vifo vya kighafla ambavyo vinaonekana, mkemee, ukemee sana. Njoo piga hapo magoti wa Kristo wa kuombee kwa jina la Yesu. Mwokozi, pokea moyo wangu nazama. Piga hapo magoti hapo juu, si ndio? Hapo ndio pazuri. Songeza nyuma hii, tumeweka vibaya, wacha nikusaidie dada, asante. Tuaminie huyu dada, tumuombee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa damu akampe. Na unajua ili shirika Constantine likitoka litoke tu. Na Yesu akampe kibali kikubwa. Baba, kwa jina la Yesu, mwana wa Adamu, ninakabidhi dada Mwisraeli mbele zako. Muokoe na mabaya, muokoe na mateso, muokoe na mahangaiko ambayo shetani unataka kutuma mbele zake. Msaidie Bwana vile ambavyo unaweza msaidia. Muokoe na haya mateso yote.
Madhabahu yote ya shetani nakataa. Madhabahu yote ya shetani nakataa. Madhabahu yote ya Lucifer nakatalia mbali leo katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu anapomfungua macho, anapoenda kutazama kile nimeona, babu mpe kibali kwa Yesu, nami nikiomba amen. Shika, utalipia, utalipia. Ende uweke katika maji ya kunywa, mama akunywe, na usiweke hii ikiwa, ende tuimwage na hicho pia isionekane. Baba yetu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, shahidi wote, mfalme Simba wa Yuda, madhabahu haya Bwana yatashindwa kupitia maji haya, yatashindwa kwa jina la Yesu Kristo, nami nikiomba. Njoo dada, ako wapi mwenye nimesema habari ya nyumbani? Njoo. Njoo nikuombe. Kuja upiga hapa magoti. Njoo. Mungu akufungue macho na utafakari na upate chenye nimesema. Na uniambie nabii, utanisaidia. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe kibali. Ndoa yako iko kwa mitego mizito. Umesimama kama kwa uzi. Kidogo kidogo haiendi vizuri, mbele siku nzuri. Kidogo kidogo ufalme mwingine wa ibilisi, roho mbaya inataka kuingia katika mme wako. So mbele siku nzuri. Na ni kwa sababu ya vitu ambavyo baba anavishuhudia na kusukuma watu wa ukoo kwa njia si nzuri. Unaamini Yesu akaponye nyumba hii na Mungu akufungue kwa jina la Yesu Kristo. Amini tuombe. Na kanisa muinulie mkono. Jehova, visirani na vikwazo ambavyo vinasimama kwa watoto wako mwana wa damu, watu ambao Bwana wanasimama na mitishamba na uchawi kusukuma watoto wa watu mbali na maisha yao. Roho wa Bwana anakataa hizo spirit. Jehova anakataa hizo maroho. Yesu anakataa hizo njama za waovu. Mwana wa Adamu, vita vya watesi, shetani na mbinu zake na kukataa. Roho za ushirikina, roho za uchawi na kataa kwa jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Baba yangu, mtembelee na mtoto yako na amani, ukawabariki kwa jina la Yesu, nami nikiomba. Unanipata? Ende utende kila ambacho nimesema, na utachukua, nitakupea hii, utailipia, eh? Utaitoa ukishapata yenye utatoa hapa, utaimwaga mahali umechimba, urudishe mchanga. Nguvu zote ambazo zilitekwa nyara katika mchanga zikaisha kwa jina la Yesu. Alafu ingine yenye inabaki utachukua kwa mkono wako, usimame kwa hilo nyumba.